My God, my God, my God, my God.
God amefanya aje?
My dear, unajua mimi nimeangalia ile story mzima ya Senior Dave wakiwa wameenda kumuokoa Charles, lakini sasa kuna makosa ambayo imefanyika.
Yeah. Sinya ndefu. Wamefanya. Hata mimi nimewatch nimeona kuna tumakosa hapo.
Kuna makosa ambayo imefanyika, lakini unajua kwa sababu tunajua the whole team iko na Mungu, hakuna kitu kitaharibika.
Hakuna.
Lakini ni lazima tuseme kuna hatari ambayo inamkodolea macho DCI Fred.
Iko juu. DCI Fred. Yeah. Hata mimi unajua hadi nimewatch hiyo video nimeona Fred ameacha koti imevaliwa na yule mtu. Kumbuka akimwacha yule mtu koti yake hajachukua ile koti, yule mtu ako uganga. So waganga bado hawajamaliza mwene, so bado wako na safari nyingine. Ile koti inaweza ikawa kwa akageuza akafutwa hivi na mandala unaweza peleka ile kini kama kuna kitu mliacha nini watakuja kwanza ile nguo. Wow, wako hatarini. Sing and team. Kuna kitu hapa hamjaangalia sana.
Unajua hiyo ni hatari. Manake unajua mpaka wakiingia kwa gari, Senior Dave amesema ataongea na DCI Fred amtumie fare akuje na matatu, amebaki nyuma.
Wamemwacha nyuma sasa. Alafu unajua ile pale kama security ngani yako nayo inaweza mlinda. Lakini wewe kama sasa hii mashetani unabadilisha yako unajita. Alafu uliona hii mbrafu alikuwa anataka kushuti yule nani, alikuwa anaitwa nani? Yule Jerry. Unaona venye alimjaribu kujigeuzia hivi gani?
Ndio hiyo sasa mimi nataka kukuambia.
So friend pale, basi ombeni friend mali yako, hatujui kama ako safe.
By the way, Fred aombewe. Sababu gani tunasema hivyo? Kwanza Fred amebaki nyuma akiwa peke yake, ana pasta na yeye si mtu wa kuomba.
Na friend ni mtu wa kuomba sana. Ana security wa kiroho. Wewe security wa serikali but si security, ana security wa kiroho.
Security wa kiroho hakuna,
Amebeba wale waombaji wote mbrafu ni muombaji ameenda, Elijah ameenda.
ameenda amebaki peke yake.
Ako in danger.
I have to make the matters more worse. Koti yake iko na yule jamaa.
Imebaki. Anaweza rudi salama, atuseme eti kama amenyakuliwa, hatujui venye kumeenda, lakini anaweza kuja, lakini ile nguo akiacha pale, hufai kuacha kitu yako kwa mganga.
Ninakumbuka ile siku na tena ni DCI Fred wakiwa wameenda kwa yule mganga mzee mwenye alikuwa sehemu fulani hivi, yule mganga mzee
Wala wakati alikuwa anaambiwa kule kiatu,
mpaka wakati mpaka bunduki ya Charles ikakuja kubaki huko.
anakumbuka.
Unajua DCI Fred ndiye alienda huko tu hivi kukaa kula kwa mganga, mambo kama hayo, nguo zikabaki kwa mganga, sijui ni nini, na hiyo mganga hakuwacha, aliendelea kuwafuata kwa sababu ya zile vitu ambazo waliacha kwa mganga mpaka saa ya Fred.
So, unajua nikwambie ukaacha kiatu hapo kwa makosa, ukiacha kiatu yako kwa mganga, atachukua ile kiatu aiongeleshe, utakuja vizuri vizuri sana kuja umsalimie. Wewe umezama hivyo kwa mganga.
Si uliona ile siku yenye yule mganga mzee alizungumza, alafu Charles akakuja hivyo hivyo, Charles akajileta tu peke yake vizuri, anakuja akafungua geti,
Kwa sababu wewe unajua ni spirit na kuongelesha, yaani unaweza kaa hivi usikie. Unajua mbele sijui kama ushai ukakaa ukasikia hivi kuna siku kuna saa inakuwa sio sijui kama ni mimi nishaisikia hivyo. Unakaa hivi unasikia mtu amekuita, unasema mara moja nyamaza mara pili. Usisema ni mtu fulani anajua uitike. Wakati umeitwa haujui spirit yako imeenda, njoo unajiona tu wewe huko, maybe spirit inakuanga imeenda na wewe hujui.
lakini kumbe ushaenda.
Kumbe spirit, unajua mganga chenye anachukuanga sana ni spirit. Mwili hata anakaja nao sana. Mwili kama atachukua ni ya kukutesa, kufanyisha ambaye, lakini spirit yako akiwa nayo, maisha yako ako nayo.
So popote pale mahali ulipo unatuangalia, tunasema DCI Fred aombewe, maana yuko kwa hatari,
Aombewe sana. Hiyo nguo ameacha na yule mtu alivaa ile koti na akakataa nayo. Yule mtu amekataa ile nguo ni kama anasikia mtoto wake ni tamu. Hata hataki.
anasikia utamu tu, anasikia yeye yuko sawa.
Na nimeangalia hiyo video ilikuwa ya jioni. Yaani mtu ni kama alikuwa na shida ile koti na ile koti ameipenda.
Kulikuwa na kabaridi,
Ameona venye imepigwa pasi vizuri. Venye yani imetengenezwa akaamua hii koti niachirie. Mtajua mjui.
siwezi achilia, ninakaa nayo, ninavalia.
Ikakuwa mkali.
Alafu sasa kile kitu ambacho kimenistua kabisa ni kule kupaki kwa DCI Fred nyuma, na amepaki peke yake.
Na yeye Mungu pia anasikia tu. Unajua yeye maybe unajua yeye anajua kujieleza akatoka. Lakini shida mganga kusikiliza. Mganga akiona huyu ni kama ako na akili. Unajua kuna zile simu zao wanaongea nazo. Anaweza kumkorogea madawa tu. We are just hoping for the best. Lakini leo mganga amenistua. Amekonda. Ndio maana niliwaambia mganga hana kitu.
Mganga mwenyewe si ni tuliwaambia na mapema,
Mang'ombe mnapeleka mambuzi, makuku, vile mmepeleka mapesa, amekula lakini anakaa tu mtu amegojeka ukimwi.
lakini yuko anakaa kama number one, anakaa kama number one.
Ukimwi anakaa hivyo. Hata Anashinda na mtoto wa 3 years ako na muscles.
Amesimama tu hivi.
Hata tuleso anafunga hivi anakaa mtu anapeperushwa na upepo.
Lakini unajua ile shida, waganga wanaweza kile kitu ambacho naamini, hawawezi wakamzidi DCI Fred when it comes to mkono.
Yenyewe akikuja na mkono hata asikie ati awapige.
DCI Fred atawapiga vibaya.
Unajua yeye para kwa sasa yako na ngani. Akiachilia moja atalala chini, lakini mganga ukumbuke utamwachilia moja alale chini hapo. Mganga lazima atang'ang'ana manguvu zake, anajua kama ni kununua. Unajua kwanza kitu cha kwanza anaweza kufanya, unajua anapata mamiujiza sana. Ana saitani hivi akamko hizi lakini sikani, lakini kama imekuja kimwili hivi, hiyo na hawezi mpiga hiyo.
Kimwili DCI Fred atawapiga vibaya.
Hiyo ako strong sana vizuri.
Shida ni ile waenda kumfanyia uganga na amebaki huko peke yake.
Lakini ile koti yake mungejitahidi mbebe. Oh yeye, ile nguo imebaki kwa mganga hapo kuna kazi nyingine. Kwa sababu kuna another mission bado tu.
So kuna safari ingine, hata kama hii safari imeonekana inaisha, wanarudi, kuna uwezekano
Kunaonekana kama kuna safari. Na tumekuja kusema hapa waganga wakiona hii yetu. Sasa si wadani wafanyile nguo vibaya, sasa tumeharibu.
sasa ndio wataenda wa.
Tumeharibu.
Lakini unajua Senior Dave amesema
Ama maybe unajua tumeongea tu, lakini maybe hatujui ile kama anaweza kuja na koti yake. Maybe ataenda waongea hivi amdanganye danganye achukue ile koti.
hiyo ndio kitu ambacho tunaamini kwa sababu DCI Fred ako na akili na anajua vile anaweza
Ako na akili sana. Ako na akili ya watu 10.
akatakuru wale watu, akazungumza na wao ama akawadanganyiria ama akaamua kuwa
Kila najua yenyewe hata kubali kuongea ongea na mganga. Unajua lazima aende aseme wacha, hata anaweza ongea na simu wangu na akachomoka.
amalizane na wao aende.
Lakini huyo ako na koti huyo. Lakini wale watu wameonekana hata kama nani ameokolewa Charles. Hawana furaha wamejaribu kwa ni kama anauliza huyu mtu wetu ameenda hivyo. Ameenda
Mpaka si uliona wamewafuata.
ni kama wanawasindikisha.
Mrafu akiwa ametangulia, Mrafu akitangulia amebeba Charles. Wale watu wamewafuata tena, wako na miti kutoka nyuma. Mnaenda wapi nyinyi? Huyo ni Senior Dave. Si muondoke. Eti hapana, tunataka kuona penye Charles anaenda.
Na ni kama alikuwa anataka kumzunguka pale. Kuna venye wamekaa ni kama leo msikia, yani wamekuja hivi.
Walikuwa wanataka bado kumrudisha Charles back, lakini wakapata wamezidiwa.
Ama sivyo hata mimi hata sidhani kama watu wanakindina ati watu wa senior ati ndio kama wanataka sana. Yule mtu anakuwa wanataka sana ni senior. Sasa wanashinda huyu jamaa anakuja kila saa anaponoka anaenda inakuwa aje?
Anaenda.
Na ndio maana unaona pale wanamuita mchawi wanashindwa. Unajua ukironga na mtu unashindwa na anakuita mchawi. Ndio anashindana na watu wengine. Wanashindangwa hawajuangi kama kuna kuwa na nguvu ya Mungu na shetani.
But all in all, my good people, let us pray for DCI Fred. Kwa sababu DCI Fred vile tushawaambia kuna shida. Na ninatumai pia wewe popote mahali ulipo, labda uliangalia pia ukaona hali si mzuri, DCI Fred amebaki nyuma, koti yake imebaki na yule mmoja wa wale waganga.
Shida sana. Imevaliwa. Ama walifunga ile koti ambaki nyuma. Unajua sielewi juu. Unajua timu sina bidii wanja huyu wachana. Hata mimi nimeshindwa amebaki nyuma aje.
By the way, unaweza ukapata hata ile koti,
Wote wanaendanga group hawachanangi kwanza wakiwa ni vita kama hiyo. Si ndio na mahali friend amebaki ama hata kama ngari imejaa. Eri mtu mmoja akae kwa boot. Hivyo ndio inakuanga.
ile koti waliifunga ili Fred asije akaenda.
Ni kama walimfunga hapo. Ile koti ni kama walifunga juu imekuwa takabaki nyuma. Nimeangalia kwa ngali nimeona mavi.
Manake hata kama ni hivyo,
Alafu Mavingumu ndio nilikwambia kwa mishe. Mavingumu anaenda akichungulia hata hivi anakaa yuko hivi. Kwa nini anamchungulia? Ile macho anamchungulia.
akiwa amekaa hapo nyuma. Unajua ile gari ya hiyo gari ya Senior Dave, hapo nyuma kunaweza kaa watu wawili.
Mimi sijui kama mmeona kama mimi.
Nami nafikiria hata si Fred angekaa hapo nyuma na Mavingumu. Mbona Mavingumu akakaa huko nyuma peke yake?
Unajua pia ni kama wanaogopa Mavingumu.
Hata kama ni kufinyana.
Ama
Lakini hapana, ile koti waliroka wale majamaa ndio ikamzuia DCI Fred abaki nyuma.
unajua yeye anasikia tu ya kwa kawaida. Lakini Mavingumu pia mimi namshuku.
So
Mavingumu ni kama Mavingumu kuna macho alikuwa anamchungulia anakaa hivi. Anamwangalia ni kama anastuka, anamwangalia macho kustuka, huyu mtu amesaidiwa.
anachungulia chungulia tu. Mavingumu yuko in mission.
Vile mtasaidiwa sasa nani?
Na hiyo kitu watu watakuja kutuambia tumesema ukweli. Mavingumu yuko in mission.
Mavingumu anakaa amenyamaza nyamaza, ni kama atakuja kuleta maneno pale.
Na hizi vitu vile zinaenda zikiharibika haribika hivi ni Mavingumu.
So ngazi mkono tunashuta hivi si ati tunachukia Mavingumu. Ombeni Mavingumu abadilike. Mavingumu kuna venye anakaa kuficha kasiki. Mavingumu ako na siri anaficha pale. Ile macho amechungulia pale nani alikuwa anachungulia cha kwa ngari. Sijui kama ni mimi nimeona hiyo macho.
Anamchungulia chungulia.
Anaenda hivi na hiyo macho kuna venye anainua hivi ni kama mtu amestuka.
Macho mbaya tu.
Amestuka.
Anyway, sisi tushazungumza. As time goes by, time will tell.
Makasi mtakuwa mnaendelea kusubscribe hapo, tutakuwa tunaendelea kuwaletea kuonyesha ile imeendelea.
Anyway, tumeshukuru wale ambao mmesubscribe, wale ambao mmeview. God bless you. Tukutane on the next episode tukiendelea kumwombea DCI Fred.
But msikose kusupport pastor wetu pale venye tulisema aliachwa na mamake pale, anahitaji support hapo.
Maombi, everything, God bless you.
Maombi ya maombi, yani financial and what?
Prayers muhimu sana.
Yeah. Ni muhimu sana.
Haya. Bye bye.
So we wish you all the best guys. Msikose kusubscribe hapo na mtukomentie hapo chenye nini hatujasema na kile mnataka pia.
Bye bye.